Biden ataja sharti la kuiruhusu Ukraine kuwashambulia wanajeshi wa Korea Kaskazini. Rais Joe Biden wa Marekani amesema vikosi vya Ukraine vinapaswa kuwashambulia wanajeshi wa Korea Kaskazini ikiwa watavuka mpaka na kuingia kwenye ardhi ya Ukraine. Biden ameeleza hayo kufuatia madai kwamba Pyongyang imepeleka askari wake wakapigane bega kwa bega na wanajeshi wa Russia katika vita dhidi ya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilidai wiki hii kwamba wanajeshi 10,000 kutoka Korea Kaskazini wamewasili Russia. Inadaiwa kuwa baadhi ya askari hao wamesafirishwa kwa ajili ya uwezekano wa kutumwa kwenda kupambana na wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Russia, ambapo baadhi ya vikosi vya Kiev vimesalia huko baada ya kulivamia eneo hilo mnamo mwezi Agosti. Biden amejibu kwa kusema, alipoulizwa na vyombo vya habari kama Kiev inapaswa kujibu mapigo dhidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini, Biden amejibu na kusema, ikiwa watavuka na kuingia Ukraine, ndiyo. Hata hivyo hakufafanua msimamo wa Marekani kama wanajeshi wa Ukraine waendelee kubaki katika mkoa wa Kursk ambao Washington inautambua kama eneo la ardhi ya Russia. Moscow na Pyongyang zilitia saini mkataba wa pande mbili mapema mwaka huu ambao unaruhusu kutoa msaada wa kijeshi pale moja kati ya nchi hizo mbili inaposhambuliwa na upande wa tatu. Rais Vladimir Putin wa Russia amekataa kuthibitisha au kukanusha taarifa za kuwepo wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Russia. Katika mahojiano aliyofanyiwa wiki iliyopita, Putin alisema kile mataifa hayo mawili yanafanya kutimiza wajibu wao chini ya makubaliano hayo mapya ni suala linazozihusu nchi hizo tu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Slovakia inaunga mkono mpango wowote unaokuza suluhu la amani nchini Ukraine, lakini mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unataka tu kuongezeka zaidi. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema wakati wa kipindi cha dakika 60 kwenye kituo cha television cha Russia 1. Naunga mkono mipango yoyote yenye neno amani ndani yake. Mipango ya amani ni bora zaidi kujadiliana kwa miaka miwili kuliko kuruhusu askari kuuana kwa miaka miwili. Fico alisisitiza kwamba kile kinachojulikana kama mpango wa ushindi ulioanzishwa na Zelensky hauelekezwi kwa amani tena. Badala ya kujaribu kukuza mazungumzo ya amani, Kiev inapendekeza kupeleka silaha za nyuklia kwenye eneo lake na kuomba kuwasilishwa kwa silaha za masafa marefu ili kufanya mashambulizi ndani kabisa ya Urusi. Ikiwa mtu angetaka kuzidisha mvutano, ndivyo angesema. Mkuu wa serikali ya Slovakia alisisitiza kwamba ni muhimu kutatua mzozo huo kwa amani na alibainisha kuwa Slovakia iko tayari kusaidia katika mchakato huo. Kuhusu mpango wa ushindi wa Zelensky, mnamo Oktoba 16 Zelensky aliwasilisha mpango wake wa amani kwa bunge la Ukraine. Na mpango huo unabainisha wanachama wa haraka kwa Ukraine katika NATO, uhamisho wa msaada mpya wa kijeshi, mashambulizi ndani ya Urusi na ngao ya ulinzi wa anga ya Ulaya iliyopanuliwa juu ya Ukraine. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amepuuzilia mbali madai kutoka London kwamba Urusi inashambulia kiholela miundombinu ya bandari ya Ukraine katika Bahari Nyeusi na hivyo kutishia usalama wa chakula duniani kuwa hayana msingi kabisa. Anasema hasira hii isiyo na msingi lakini kubwa kutoka London inaangazia tu jukumu kubwa la Uingereza katika kuipatia Kiev silaha kupitia ukanda wa nafaka wa Bahari Nyeusi. Zakharova alikumbuka kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi hivi karibuni ilitoa ushahidi wa video wa mzigo na mizigo ya kijeshi katika bandari ya Yuzhny katika mkoa wa Odessa. Aliongeza, kukanusha kwa London ukweli huu ni bure kabisa. Tunafasiri majibu ya Uingereza yenye uchungu kama dalili ya nia yao ya kweli kuhusu Ukraine, kuhakikisha usalama wa usambazaji wa misaada hatari kwa Kiev badala ya kulinda usafirishaji wa nafaka. Hayo yakiendelea, Urusi inaweza kufikia malengo yake yote nchini Ukraine mwaka ujao ikiwa hali itabaki kuwa mbaya kwa wanajeshi wa Ukraine, The Washington Post imesema. Kulingana na gazeti hilo, wanajeshi wa Ukraine wanajaribu sana kushikilia mstari huo mashariki mwa nchi, lakini wanashindwa. Maono ya ushindi kamili yanafifia, usaidizi wa magharibi pia unadorora. Washington Post ilisisitiza katika suala hili. Matarajio ya Ukraine kuafikiana na Urusi yanazidi kuwa rahisi kufikiria. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi itafikia malengo yote ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi na kuhakikisha usalama wa raia wake na wenzao. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov anasema malengo yote ya operesheni maalum ya kijeshi iliyowekwa na rais wa Urusi Putin hakika yatafikiwa. Usalama wa Urusi, maisha, heshima na utu wa raia wetu na watu wa nchi yetu.
Haki yao ya kuishi katika ardhi ya mababu zao, kuzungumza lugha yao ya asili, kuhifadhi historia yao na maadili ya kiroho na kimaadili yatahakikishwa kwa uhakika. Lavrov pia alisema kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita tangu mkutano wa mwisho mnamo Oktoba 2021, hali katika uwanja wa kimataifa haijawa rahisi. Magharibi ya pamoja ikiongozwa na Marekani yameongeza juhudi zake mara 10 za kuizuia Urusi kimfumo, kuanzisha vita kamili vya mseto dhidi ya nchi yetu, kuleta kile kinachoitwa kushindwa kimkakati juu yake. Mwanadiplomasia huyo mkuu alibainisha, Washington na wasaidizi wake wa NATO wanazungumza waziwazi juu ya nia yao ya kuiondoa Urusi. Juhudi zao zote zitashindwa, waziri wa mambo ya nje alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile taifa la Korea Kusini halina mpango kuipatia Ukraine makombora ya milimita 155 moja kwa moja, shirika la News One linaripoti likinukuu ofisi ya rais. Gazeti la Dong A Ilbo limeripoti hapo awali likinukuu vyanzo vya serikali kwamba majadiliano kuhusu chaguzi zinazowezekana za ugavi, kiasi na mbinu za utoaji ama kupitia Marekani au moja kwa moja yalikuwa yakiendelea. Kulingana na shirika la habari, Ukraine imetoa maombi ya mara kwa mara ya msaada juu ya swala hili. Ukraine haijawahi kutuomba kutuma silaha. Itakuwa si sahihi kusema kwamba tunapanga kuipatia Ukraine risasi za milimita 155 moja kwa moja, afisa mmoja alisema. Aliongeza kuwa ikiwa mijadala kama hiyo itaibuka, ingekuwa busara kuanza na mazungumzo juu ya vifaa vya kujihami. Sasa kwenye uwanja wa kivita ambapo huko vita bado vinaendelea kushika kasi, ni kwamba vikosi vya Urusi vimekomboa jamii mbili katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kharkov katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni za kukera. Vitengo vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Glukayakovka katika mkoa wa Kharkov. Vile vile shambulizi la Urusi mjini Kiev usiku wa kuamkia leo limewajeruhi watu 9 akiwemo msichana wa umri wa miaka 11. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa Ukraine wakati Urusi ikiongeza mashambulizi yake ya kutokea angani dhidi ya mji huo wa Ukraine. Maafisa wa mamlaka ya jiji na wa huduma za dharura wamesema moto mkubwa ulizuka ndani ya jengo la ghorofa 9 katika wilaya ya katikati na shule ya chekechea ilikuwa imeharibiwa. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.